Mambo vipi? Bila shaka siku yako imekwenda vizuri kabisa. Asubuhi niliahidi kwamba nitarejea tena kuja kuzungumzia mrejesho wa kile ambacho kimetokea. Leo ilikuwa ni siku kubwa sana katika radio na mambo yanahusiana na udaku na vitu kama hivyo. Leo Diamond Platnumz alikuwa akihojiwa kwenye kituo cha radio cha Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena. Ilikuwa ni interview ambayo Diamond alienda kufunguka kwa undani zaidi vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa na watu wengi kutaka kujua upande wake mambo yanakwendaje kuhusiana na uhusiano wake na Hamisa Mobetto pamoja na mtoto ambaye amezaliwa na Hamisa Mobetto, ambaye zilikuwepo tetesi tu kwamba ni mtoto wa Diamond, lakini hakuna ambaye alikuwa ameshathibitisha. Lakini Hamisa alikuwa ameshathibitisha kwa kuwa amempa jina la Abdul Latif Nasib Abdul Juma, akimaanisha kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Bahati mbaya ni kwamba interview ambayo niliposti hapa SNS kutoka Clouds FM imeblokiwa kwa misingi ya masuala ya copyrights. Watu wenye content yao wameamua kublock baadhi ya channels ambazo zimerusha interview hiyo. Nimesikitika sana, lakini naheshimu uamuzi huo kwa sababu hiyo ni content yao. So kama unataka kusikiliza interview ilikuwaje, Diamond alisemaje kwa undani zaidi kwa kumsikia yeye mwenyewe, basi tafuta tafuta zingine channels, bila shaka zipo kadhaa nyingi tu, ama wao wenyewe kuweza kuitazama ama kusikiliza kile ambacho Diamond alikisema. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba ni kweli Diamond amekiri kwamba huyu ni mtoto wake, yani Abdul Latif kwa mujibu wa jina ambalo amepewa na mamake, ni mtoto wake kweli, na ilitokana na affair ambayo alikuwa nayo yeye Diamond pamoja na Hamisa. Ikatokea wakawa ameshika mimba, ameshashika ujauzito, then Diamond akakubali kuhudumia ule ujauzito na akawa anasema kwamba at least 500,000 kwa wiki, na anasema kabla ya kujifungua alimpa kama milioni 7 hivi, yani alikuwa responsible sana. Kwa hiyo kitu ambacho Diamond alisisitiza hapa ni kwamba amemshangaa kuona kwamba Hamisa amekuwa akiongea maneno ya uongo na kufanya watu wengine wahisi kwamba Diamond alikuwa hajali ujauzito huo na kwamba amemtelekeza huyo mtoto baada ya kuzaliwa. Na akazungumza kabisa kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anawaambia mama yake pamoja na Esma at least wawe karibu na Hamisa, kwa sababu alikubali kwamba huo ni mzigo wake, maji amekushamagika, amempa mimba mtoto wa watu na yeye lazima awe responsible kama baba. Diamond anasema kwamba kilichomkera zaidi katika situation hii nzima ni kwamba Hamisa amekuwa akitoka nje kuongea vitu vya kusababisha chuki kwa upande wa mama yake Diamond pamoja na Esma, kitu ambacho Diamond anasema kimemuuma sana kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anawaambia mama yake na Esma wawe karibu na Hamisa, lakini kutokana na kile Hamisa amekuwa akifanya, basi jamii inawaona kama kina mama yake Diamond na Esma ni wanafiki, kwa sababu unakumbuka Shilawadu waliweza kupata ile clip wakiwa wamekwenda kumsalimia, na yeye mwenyewe Diamond anasema hii ni kitu ambacho Hamisa mwenyewe alichoresha, yani aliwaambia labda Shilawadu kwamba mama yake Diamond pamoja na Esma wanakuja, kwa hiyo njooni, ama mtu mwingine ambaye alikuwa anashirikiana na Hamisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkera sana, kimemuudhi sana Diamond kuona kwamba Hamisa anazungumza maneno na watu wanaanza kuhisi kwamba hahusiki katika kumhudumia mtoto wake. Na anasema amewahi hivi alivyojifungua alikwenda kulala na mtoto mpaka asubuhi, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kumuona. Kwa hiyo amekiri na ameomba radhi kabisa, amemwomba radhi Zari The Bosslady, mchumba wake ambaye yuko South Africa. Amemwomba radhi mama yake, dada yake Esma na wengine ndugu zake pamoja na timu yake kwa kuwaingiza katika mess hii ambayo yeye mwenyewe anasema hili ni kosa langu, mimi ndio nimefanya, I'm sorry guys, nimewaingiza katika matusi, mmetukanwa, mmesimangwa, mmefanyaje. Kwa hiyo amekiri kwamba huyu mtoto ni wa kwake, japo wao nimeona Esma anamuita Dylan. Sasa sijui jina lake litakuwa vipi, maana upande wa baba wanamuita Dylan, upande wa mama ambapo kwa Hamisa wanamuita Abdul Latif. Na katika 40 pia nimeona picha baba yake Diamond alikuwepo akionesha kwamba amemkubali kama mjukuu wake huyu, lakini upande wa mama yake sijaona picha yoyote, labda kama waliamua kwenda kimya kimya, sina uhakika kama walikuwepo ama hawakuwepo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku kubwa sana, na kiukweli Watu wamempongeza Diamond kwa hiki ambacho amekifanya. Amekubali kwamba yeye ndio muhusika, yeye ndio baba mbele ya umma, mbele ya radio ambayo inasikilizwa nchi nzima. Ni inahitaji nguvu, inahitaji ujasiri sana kuweza kukubali mzigo mkubwa kama huo uweze kuubeba na kukubali kwamba ulikosea, umezaa nje ya uhusiano ambao ni imara, ambao tunaweza kutafsiri kama ndoa, japo hawajafunga ndoa kwa sababu wamekaa kwa muda mrefu na wamezaa watoto wawili, yeye na Zari. Kwa hiyo tunaweza kusema kama tayari ni ndoa japo haijahalalishwa kabisa. Kwa hiyo watu wamempongeza, akiwemo Professor J. Ameandika, ukweli humweka mtu huru kweli kweli. Big up mdogo wangu Diamond Platnumz, umekuwa mfano bora sana. Professor J amempongeza. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweka picha ya Zari na kuandika, thamani yako kwangu bado ni kubwa sana, kwani uwezo wako wa kupita kwenye dhoruba na ukabaki imara na familia yako unaendelea kukupa heshima. Mwigizaji wa filamu Batuli ameandika, kuwa mwanaume ni la kwanza, lakini kuwa na matendo ya kiume ni zaidi ya yote. Heshima kwako baba bora, hakuna simba mwoga duniani. Na aliweka picha ya Diamond Platnumz, kwa hiyo amempongeza. Mtu mwingine ambaye amempongeza Diamond ni mpenzi wa zamani wa Barnaba Zuu, ambaye ameandika, wanaume wote wangekuwa kama Diamond na Kevin Hart, walai hata mie ningekuwa bado kwenye mahusiano yangu. Aliongea mengi mengi hapa katikati ambayo sio muhimu sana, then mwishoni akasema, tuwe na mchana mwema jamani, baby apendi Uswahili, maana kuna watu wanasubiri niandike wakajibu huko, acha nipambane na new husband mie. Kwa hiyo katika ujumbe huu amempiga dongo pia Barnaba. Wengi wamempongeza, mashabiki, baadhi ya wasanii wenzake, viongozi kama hivyo wamempongeza Diamond kwa kukubali kile ambacho amekifanya, kwamba ametembea nje ya uhusiano wake imara na Zari na kuzaa na msichana huyu ambaye ni msichana wa nje, side chick. Na mimi binafsi nampongeza sana Diamond kwa kukubali yote yaishe, kwa sababu sasa mjadala amekwisha umaliza. Kilichobaki sasa hivi ni kwamba mtoto alelewe vizuri. Yeye mwenyewe amekwisha thibitisha na kwa vitendo kabisa kwamba yuko responsible kama baba, anamjali mtoto na anamhudumia kama mtoto mwingine, na yuko proud sana. Ameweka video katika Instagram na kuandika Young Lion kuonesha kwamba amemkubali rasmi mtoto wake huyu kwa mtazamo wa wengi zaidi kuona. Alikuwa ashamkubali, ndio maana alikuwa responsible, lakini kwa umma sasa amethibitisha kwamba yeye yuko responsible na yeye ndio baba wa mtoto huyu hapa. Kwa hiyo Diamond, hongera sana. Asubuhi nilikushauri nikasema be a man na kubali kile ambacho umekifanya, na kweli umeweza kukubali, umeweza kujishusha, umeweza kukubali kwamba ulifanya kosa, uliweza kukubali kwamba umefanya kosa, umemzalisha mtoto wa watu katika mchezo ambao mlikuwa mnafanya, na uko responsible kwa kumhudumia katika maisha yake yote, na umesema kwamba utahakikisha kwamba anakuwa anapata savings kama watoto wengine walivyo, watoto wako, yani kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan. Na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba umesema kwamba hiki ambacho Hamisa anakifanya kitawafanya kutengeneza chuki, kwa sababu kilichopo ni kwamba sasa hivi Zari lazima atakuwa na chuki kubwa sana kwa Hamisa. It's obvious. Lakini pia hii chuki inaweza ikasambaa hadi kwa watoto wao, yani kwa maana ya Nillan pamoja na Tiffah, then wakamchukia mdogo wao huyu ambaye amezaliwa nje ya ile system ya kwao, kwa maana ya baba na mama, zaliwa kwa mama wa nje. Kwa hiyo hiki ambacho Hamisa amekuwa akikifanya kinatengeneza hiyo chuki. Lakini sometimes bila shaka wanawake mnajua, mnaweza mkawa tunaweza mimi sitaki kumtupia lawama Hamisa, nafahamu kwamba alikuwa desperate, alikuwa anatamani sana watu waweze kujua kwamba kweli ambacho amekisimamia ni ndio hivyo, kwamba mtoto ambaye amemzaa ni wa Diamond Platnumz, kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe pia alikuwa watu wanamkosoa, wanamtukana, wanamwambia anajidhalilisha, na kama vile wakawa wamemtungia jina Hamisa Desperato, yani she's desperate, anatafuta attention na nini. Kwa hiyo Yeye alichokuwa anataka tu ni kupigania watu waone kwamba sio muongo. Guys, ni kweli huyu mtoto ni wa Diamond, na taka mjue, ndo maana mpaka akawa anavujisha hata hizo picha, videos ambazo Diamond amesema zimemkera sana, kwa sababu nyingi anasema zilikuwa zikirekodiwa bila yeye kufahamu. Sababu kuna moja kama vile Hamisa anajipiga selfie na Diamond amepata usingizi pale amelala, kwa hiyo hakuwa anajifahamu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Diamond vimemkera sana. So narudia tena kusema kwamba hongera Diamond kwa kukiri na kukubali umekwisha maliza hii kesi. Kilichobaki sasa ni kuimarisha ama kujenga kile ambacho umekibomoa kwa Zari, kwa sababu wakati ule wa interview Zari aliposti Snapchat ujumbe kama mara tatu akieleza kwamba akimuita Diamond muongo kwa sababu hajamwambia kuhusu hiyo story ya side chick wake, kwa maana ya Hamisa. Ameongea mengi sana na kwamba yani a deal na blunder ambao ameifanya, na akasema kama vile amemharibia wajihi wake, yani character defamation of, amemchafulia heshima yake, kwa hiyo anaweza akampeleka hata mahakamani. Kwa hiyo Zari kiukweli kwa hicho ambacho alikiandika, kwa wale ambao hawajaziona labda niwasomee. Aliandika, ameshazifuta hizi hapa, sijui nini, ni hasira au ni vipi. Aliandika, haha, you're playing yourself, the lies you're telling about me knowing about your side chick. Ni kama unacheza mwenyewe, una uongo unaosambaza, unaosema kwamba nafahamu kuhusu mchepuko wako. Try and fix your mess and stop with the lies. Jaribu kurekebisha blunder ama makosa uliyofanya na acha kudanganya. Me being quiet doesn't mean I'm stupid. Mimi kuwa kimya haimaanishi kwamba ni mpumbavu. Be very careful with your words. Kuwa makini na maneno yako. Hapa akasema, I may be the mother of your kids. Naweza kuwa mama watoto wako, and that's the reason I'm keeping the silence and respect. Hiyo ndio maana ninakuwa kimya na kukuheshimu. You might want to Google about defamation of character lawsuit. Unaweza ukaanza Google hapo kuhusiana na kesi inahusiana na kuchafua wajihi ama kuchafua jina. Don't try me. Usinijaribu. Yani kama anamtisha Diamond. That said, I will pay no attention to this matter any further. Kwa kusema hayo, sitajali tena kuhusiana na hili jambo. I have an image to keep in the corporate world. I mean, na taswira ya kuitunza katika ulimwengu wa mambo ya kiofisi na biashara. And that is the stake. Na hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi kwake. Enjoy the rest of the day. Kuwa na siku nzuri. Lakini baadaye akaja kufuta. Na ukiangalia katika Snapchat baada ya hapo amepost tu nyumba yake ambayo anaifanyia ukarabati, na ukarabati wa ndani na ukarabati wa nje, kuweka mapambo na mambo kama hayo. Hiki ndicho ambacho anakifanya sasa hivi, na ile nyumba yake aliyokuwa anaishi zamani kama vile anaifanyia renovation amefuta sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndio kimeendelea. Kwa hiyo kazi ambayo anayo Diamond sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anamweka sawa mpenzi wake Zari The Bosslady na maisha anayekwenda kama kawaida, na furaha inarudi katika uhusiano wao. So all the best Diamond. Hatua moja umekwishamaliza, umekiri, na hatua ya pili ambayo inafuata sasa ni kuprove sasa kwa Zari, kwa ndugu zako na kwa mashabiki na kwa nchi nzima ambayo leo imesikiliza interview, ama kwa watu wote ambao wanakufuatilia, ni kuthibitisha ama ni kuprove kwamba kweli ulichokisema umekosea na hautarudia tena. Because next time tena skendo zingine zikianza kuzagaa itakuwa ni balaa. Na hongera pia, na pia kupitia katika interview hii Diamond ameweza kukanusha pia tetesi kwamba amechepuka na Dillish Matthews. Huyu ni mshindi wa Big Brother Africa mwaka 2013 kutoka Namibia. Ameweza kuclear hiyo pia. So Diamond, all the best brother, na hongera tena kwa mara nyingine kwa kuweza kumaliza huu mjadala. Watu wanategemea kwamba utakuwa umebadilika na skendo kama hizi pengine ndo zitakuwa zimekwisha. Watu wanatarajia hicho kwa kile ambacho leo umekionesha katika interview hiyo. So wewe una mtazamo gani? Karibu pia uongee, nitapenda sana tutengeneze huu mjadala, tuzungumze vizuri. Na kama ambavyo unafahamu, kauli mbiu ya SNS Sparking the Conversations, tunachochea majadiliano. Tujadiliane, tuzungumze. Weka comment yako hapo chini, subscribe, ita washikaji waweze kusubscribe pia SNS, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inakutanisha watu wengi wenye mitazamo tofauti, wanajadiliana masuala mbalimbali yanayo trend hapa Tanzania. Kwa hiyo weka comment yako hapo, tuende sawa. Kumbuka kusubscribe pia katika channel hii.